Kushangilia mwanzo mwisho. Unajua mashindano kama haya, si unaona jamaa wa Algeria leo kwetu sisi hapa, umeona tulivyocheza nao jinsi wao, sisi tulivyokuwa tumekuwa pole. Sasa tutaona kule mechi ya marudiano wenzetu jinsi watakavyokuwa wamechangamka. Yaani tumekuja uwanjani lakini kama vile kama hatukuja, tulitakiwa sisi tupige tupushi, tungepushi ile sawa sawa, tungewaboost wachezaji wetu, lolote lile lingewezekana. Mimi na imani kabisa. Yaani tulikuwa tumezubaa zubaa na hata wachezaji wenyewe nafikiri tena uliona nao wakawa nao wamezubaa zubaa. Matokeo yake makosa tumefanya ndio wale pale wenzetu wamepata magoli yale pale. Kwa kweli imeniuma, imeniuma, imeniuma mno kakaangu, imeniuma mno.
Licha ya hamasa ambayo inafanywa na watu wengi nchini Tanzania kuweza kuipiga tough timu yetu ya taifa, lakini imekuwa changamoto kuweza kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Hili unalizungumziaje kama shabiki?
Unajua sana sana ujue wachezaji jinsi walivyo mara nyingi, ndio maana kama ulivyomwona kocha wetu pale aliamua kunyanyuka na kutuhamasisha tushangilie, lakini watu hata habari hawana yani. Yaani kwa kweli sikuona hata sababu kwa nini kilichotuleta uwanjani ni kitu gani, kwa sababu sisi ni shabiki wa 12 uwanjani. Kwa kama tungekuwa tumejituma, tumeshangilia, tumepiga piga mikelele kidogo ile, hata wachezaji wetu nao kidogo wangekuwa wamechangamka. Kwa kweli ndio kama hivyo hali ya mchezo, lakini sikulizika, ni sikuwa na raha yani kwa timu yetu ya Tanzania ujue, alafu ukiangalia tena timu yenyewe ya kiume ndio hivi, alafu madada ndio vile. Inauma kakaangu, inauma sana, inauma sana kwa timu ya kiume kupata matokeo kama haya. Tunafungwa tena kwetu hapa hapa. Maana mimi nimezoea hapa Lupaso mara nyingi huwa tunailinda sisi wa Tanzania, lakini Lupaso tena tunatoka vichwa chini. Kwa kaka imeniuma. Imeniuma.
Kocha amefanya mabadiliko ya wachezaji wengi, takriban wachezaji ambao walikuwepo benchi wameweza kuingia ndani ya kikosi, lakini wameshindwa kuisaidia timu ya Tanzania kuweza kupata ushindi. Unahisi tatizo iko wapi? Shida ni kikosi ama bado wachezaji hawajamata zile mbinu za mwalimu?
Yaani ukiangalia hata kama ulikaa nje unaona kabisa wachezaji wetu wenyewe walikuwa na washajua kwamba sisi hapa kuwafunga itakuwa ngumu, na ndio maana ulikuta hata mpira walikuwa wanacheza hasa cha kwanza walijitahidi kidogo kucheza, ulikuwa unaona wanacheza kitu cha aina gani, kwamba timu unaona kabisa kwamba inatafuta magoli. Lakini kipindi cha pili ujue mpira ule wa ndege umelipiga, umelitoa huku, umelipiga buu, umelipiga buu, hata siku moja huwezi kupata matokeo kwa timu kama hii hapa ambayo ina wachezaji wengi sana wazoefu na wanauelewa mpira wa Kiafrika unachezwa kwa staili gani. Wametimiza malengo yao, wamepata matokeo ambayo walikuwa wameyahitaji. Kwa kweli kipindi cha pili sisi tulikuwa tunabutua butua, tumepiga piga mpira ovyo ovyo mno. Hatukucheza ile kama inavyotakiwa ile kwa mazingira yetu ya Kitanzania kwamba tupambanie ushindi. Hatukuonyesha kabisa ushindani kwamba sisi kweli tunataka goli. Kakangu, hatukuonyesha ushindani.
Tunakwenda kukutana na Uganda ambao tunaweza kusema tunawezana kutokana na aina ya mpira ambao wanacheza, kutokana na viwango ambao tupo navyo sisi na Uganda. Neno kwa mashabiki wenzako kuelekea mchezo huo.
Anachoambia tu mashabiki wenzangu wa Tanzania, kwenye mashindano kama haya ya kimataifa, kama una uwezo wa kushangilia timu yetu mwanzo mwisho, ni bora tu ubakie nyumbani kuliko unakuja hapa uwanjani wewe umekaa hata yani uchangamke, yani umekaa kaa kama mgonjwa. Kinachotakiwa ni mwanzo mwisho sisi tushangilie timu yetu. Kimetuleta nini sasa hapa? Kitu kilichotuleta hapa ni kuiboost timu yetu. Kwa mfano kama Waganda, unajua Waganda hapa unajua washatuzoea sisi. Kwa hiyo kama mechi ya Waganda inapotakiwa ni ile mechi ya Uganda, inabidi wachezaji, watu wote, mashabiki wote tuwe kama tumetiwa ndimu na pilipili kali, wote tuwe tumechangamka. Hii timu mbona inapata matokeo hapa? Sasa tunakuja uwanjani tumezubaa zubaa, watu wamekaa tu wamekaa. Kwa kweli inauma sana. Sioni hata sababu kilichotuleta huku kitu gani. Kinachotakiwa tusupport timu yetu mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Hii ndio timu yetu, hii ndio Tanzania yetu. Sasa kilichotuleta kitu gani? Watu tumekaa tu tunasubiria goli lifungwe. Iboost timu yako tupate matokeo kakangu.
Kwa mtazamo wako tunaweza tukafanikiwa kuweza kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2023 mwakani?
Tunaweza kufanikiwa kwa sababu si tushapoteza tele mechi hapa moja pamoja na Waganda nao washapoteza mechi hapa moja na wao Algeria. Kwa hiyo inategemea sisi wenyewe, wachezaji wetu wa wenyewe sasa wasikate tamaa, wajue kwamba muda wote ni muda wa kupata matokeo hasa kuelekea kwenye mashindano kama hapa AFCON. Kwa hiyo lolote lile linawezekana. Wao wenyewe tu wachezaji wasikate tamaa, waipambanie logo yetu ya Tanzania. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia na uhakika tutafika mbali, sina wasiwasi. Waganda sisi tunawaweza, hatuna pressure nao. Tukijipanga vizuri hata kwa tunaweza vile vile tukaenda kupata hata ushindi. Ujue mpira au chezo labda chumbani au sehemu yoyote, unachezwa hadharani, watoto hao na miguu miwili na sisi tuna miguu. Mbona tuliwaweza kipindi cha kwanza kile pale? Mistake moja ile pale imepigwa faul, wachezaji wetu pale wamesimama kama amekunywa gundi, ndio wale ndio wamepata matokeo. Kwa hiyo kama wangekuwa wachezaji wetu nao muda wote wako kwenye hali ya mchezo, wala singepata hata ile goli moja kakangu kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ingekuwa ngoma ile pacha ile bila bila, lolote lile lingewezekana. Lakini baada ya ile kufungwa goli moja kipindi cha pili, timu kipindi cha pili imerudi tofauti, yani kucheza ule mpira kama kipindi cha kwanza. Sijajua tatizo ni nini kwa kweli.
Imeniuma, imeniuma mno, imeniuma mno.